Mpaka sasa Mwijaku inaonyesha amekubaliana na makosa ambayo aliyafanya. Amekubali kwamba amekuwa mkosefu kwa mke wake, that's why ameamua kuomba msamaha kupitia mitandao ya kijamii. Mwijaku hayupo Tanzania, yuko Dubai kama jinsi ambavyo amekuwa akiposti, lakini ameweza kuposti machapisho kadhaa akionyesha kujutia makosa ambayo ameyafanya kwa kumsaliti mke wake kupitia wale wanafunzi ambao wamekuwa wakitrend kwenye mitandao ya kijamii. Kama bado hufahamu kitu ambacho kinaendelea ni kwamba kuna mabinti ambao wanaonekana kwenye video moja wakimpiga mwenzao na kumzalilisha, kumvua nguo, lakini pia kumnyoa nywele. Kosa likiwa ametembea na Mwijaku ambaye Mwijaku alikuwa mpenzi wa mmoja kati yao. Sasa ni issue ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, na issue hiyo imeweza kufika mbali zaidi hadi Mange Kimambi kuamua kuliposti na kusema kwamba sheria inabidi ifuate mkondo wake. Kitu ambacho kimetrendi ni kwamba yule binti amempiga sana mwenzake, lakini pia amemvua nguo, amemnyoa nywele, huku akimlazimisha aongee yale ambayo aliyafanya pamoja na Mwijaku. Ni kitu ambacho kimetrend, lakini pia hamna mtu ambaye alikifurahia kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtu ambaye aliona alikemea vikali na kusema kwamba huyu binti huenda alikotoka huko kuna changamoto kubwa, hana huruma, hana utu, ndo maana ameamua kufanya haya ambayo ameyafanya. Sasa kitu ambacho kimetrend ni kwamba Mwijaku baada ya kuona kwamba mambo amekuwa ni mazito, akaamua kuchapisha machapisho mbalimbali kwenye peji yake ya Instagram. Yaani kwa sasa Mwijaku kila baada ya muda anaposti, na akiposti anazungumza mafumbo mafumbo kuonyesha kwamba anajutia kile ambacho alikifanya na anamuomba msamaha mke wake. Aliposti posti moja ya picha za zamani yeye pamoja na mke wake, akimkumbusha mke wake kwamba wametoka mbali sana katika maisha ya dhiki waliopitia hadi sasa wanaishi maisha afadhali, ni mazuri kidogo. Kwa hivyo anasema kwamba hilo ambalo limetokea lisiwe sababu ya kuvunja amani ambayo tumekuwa nayo kipindi chote. Mwijaku pamoja na kwamba ni mtu ambaye anaongea sana, lakini anajali sana familia yake na anatamani familia yake isitengane, wabaki pamoja. Ndio maana baada ya hili kutokea ameamua kuomba msamaha kwa kusema kwamba hata Mungu alivyomuumba Adamu alimpatia Hawa. Hawa ni mtu ambaye amekuwa kwa Adamu kwa sababu ya madhaifu ambayo Adamu amekuwa nayo, na Hawa kazi yake ilikuwa kumpa moyo Adamu, lakini pia kumpa amani pale ambapo anaikosa amani. Anamaanisha kwamba changamoto ambazo anazipitia kwa sasa mke wake inabidi azielewe, lakini pia sio kuzielewa tu, ajue kabisa ni changamoto za maisha, na mwisho wa siku kuna watu wengine ambao wanafurahia kuona watu wengine wakiteseka na kuumia. Anamwomba sana mke wake katika hili azidi kuvumilia na azidi kumvumilia kwa sababu ni changamoto za maisha. Hiyo inaonyesha kabisa kwamba Mwijaku amekubaliana na matokeo kwamba kweli ni mkosaji, amemkosea mke wake na hivyo hana budi kuomba msamaha. Hawezi kuwa na kichwa kigumu au kujiona kwamba ni mwanaume hahitaji kuomba msamaha. Hapana, katika hili amekiri kwamba yeye ni mkosaji na hivyo anamuomba msamaha mke wake. Lakini pia anasema kwamba Mungu anajua kwamba yeye ni mwaminifu kwa mke wake na hatarudia kitu ambacho amekifanya. Ndicho kitu ambacho anakimaanisha Mwijaku kwamba amekosea ndio, lakini anaamini kwamba bado anaweza kutengeneza na mke wake. Mwijaku amekuwa akiposti picha kadhaa za zamani kidogo kipindi hicho akiwa na mke wake. Kiukweli ukitazama picha hizo ni kwamba wametoka mbali sana. Ni watu ambao hawawezi kutetereshwa na kitu, ijapokuwa kuna mambo magumu sana ambayo inaweza kusababisha wakatengana, kama hili ambalo kwa sasa lina trend, kwa sababu kila mtu amekuwa akikemea vikali kitendo ambacho kimetokea. Shida ni ule binti ambaye aliweza kumpiga mwenzake, aliyeshindwa kujizuia na hata kuwa na ubinadamu, akaamua kumfanyia mwenzake vitendo vya kikatili na huku akimrekodi na kuziposti kwenye mitandao ya kijamii. Bila shaka umeshuhudia kitu ambacho kimetokea. Kiukweli hamna mtu ambaye alikipenda, na tunakemea vikali sana vitendo kama hivi, kwa sababu wanawake ndio ambao inabidi wawasaidie wenzao na kuwalinda wenzao na sio kuwa wakatili wa wenzao. Dondosha maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii.